Kwa upande wa waombaji wapo feki, na upande wa wachungaji wapo wengine huku ni feki.
Unaweze ukautoe unabii ukakubalike au ukapingwe.
Hivi mchungaji, inawezekana Papa Mela, inawezekana mtu ambaye hana roho akaelewa maneno ya huyo roho?
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Hujambo ndugu mtazamaji wetu, karibu kwenye kipindi chetu cha Chekecho Lako. Tuchekeche mada ya leo. Kuna mgogoro ulioko makanisani wa waombaji na wachungaji. Wamoja huwa wanawadharau wengine. Hawa wanajiita wao ndo wanamjua Mungu, lakini na hawa wengine wanasema kwamba wao ndo wanamjua Mungu yule original. Sasa utata huu, mgogoro huu unaishi kanisani. Leo Chekecho Lako kupitia Dot Connect TV tutaenda kuchekecha, tutaenda kuyachanganua, tujue ni nini hii ambayo inajitokeza kanisani. Je, ni vita, mgogoro? Maana mgogoro unaweza kutafasiriwa katika aina moja au nyingine. Kuna watu migogoro ya nchi, kuna migogoro mingine mingine, lakini huu mgogoro wa kanisani aswa walioko kanisani wengi, ile percentage nyingi haifahamu mgogoro huu, lakini wale watu ambao wanazamilia kwa mambo ya dini, mambo ya kanisa, wanajua kuna mgogoro. Mada hii ndio tunataka sasa tuchekeche leo kwenye Chekecho Lako. Tunataka tuangalie huu mgogoro unatokana na nini? Huu mgogoro ulianza wapi? Huu mgogoro nini kinaweza kuwa suluhisho kwa wachungaji kuwadharau watu wanaoomba, kusema kwamba hawajui maandiko, ni watu baki tu wanapelekwa tu hivi hivi. Lakini vile vile waombaji na wao wanasema kwamba wachungaji wanakaa pale tu madarakani, lakini watu hawa hawastahili tena kuitwa watumishi, maana hawaongei na Mungu, na Mungu mbinu yake, shabaha yake kumtuma Yesu ni sababu moja tu kwamba niende nikawapatanisha wanadamu ili nianze kuongea na wanangu niliowaumba. Ni hilo ambalo tutaenda kuligusa kwa mapana na marefu. Tuko watatu, mmoja baada ya mwingine wataenda kujitambulisha. Karibu ndugu zangu ambao tuko online.
Asante sana, nashukuru ndugu Mela kwa kutualika kwenye kipindi chako cha Chekecho Lako ili kuchekecha mada hii ambayo inaonekana ni mada nzuri. Binafsi nimeipenda sana, na jambo ulilolisema kweli lipo katika makanisa. Kwa majina ninaitwa Makemsi Swedi, yanapatikana Canada, Halifax. Asante sana.
Asante, karibu sana kwa kipindi chetu cha leo. Nafurahi kwa kuwa upo. Karibu mwingine.
Asante sana, nashukuru ndugu zangu kwa kunialika kwenye mjadala huu.
Ndiyo.
Mimi ni mchungaji Abwembeka Lunyambwe, nikiwa miongoni mwa wachungaji wa Free Methodist Church hapa Marekani. Asanteni.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, najua kwamba umeelewa, umesikia timu ambayo ipo kwenye Chekecho Lako la kuchekecha mada ya mgogoro ulioko kati ya waombaji na wachungaji. Ndugu zangu ambao tuko kwenye line moja, tunataka tufahamu ni nini ili jambo, mgogoro huu ulianzeje kanisani? Maana kila kitu kina mwanzo wake. Tufahamu kwanza mwanzo ulianzia wapi. Karibu.
Ja, labda kabla mchungaji hajachangia, naomba nitoe mtazamo wangu kulingana na tafiti zangu au na vile ambavyo ninavyoelewa mgogoro huu. Ni jambo lisilopingika tunaposema kwamba kuna mgogoro ama sintofahamu ama kutokuelewana baina ya wachungaji na watu ambao wamejikita kwenye maombi, ambao tunawaita watu wa maombi, watu wenye vyumba vya maombi. Hili jambo hatuwezi kulificha kwa sababu lipo na linaonekana ni kweli lipo. Ya mimi ninachoweza kukiongea, unisamee kidogo kwa sababu niongee kidogo kwa upana mdogo hapa kuweka sawa ili tuende pamoja na mtazamaji wetu. Unajua katika wachungaji kuna aina mbili za wachungaji. Ni sawasawa pia na kusema kuna aina mbili za waombaji. Hawa waombaji tunao discuss leo wenye vyumba vya maombi ama wanaojikita sana kwenye masuala ya maombi wako aina mbili kwa mtazamo wangu. Lakini pia hata kwa wachungaji wako aina mbili. Ni zipi?
Aina ya kwanza ni aina ambayo mimi ninaimaanisha ama ninaiainisha kama wachungaji walioitwa kwa wito, ambao wana wito ule ambao tunaukuta kwenye kitabu cha Waefeso 4:11 hadi 12 kwamba aliwafanya wengine kuwa, wengine kuwa na wengine kuwa wachungaji. Kwa hiyo kuna kundi baadhi la wachungaji ambao wao wana wito, walifanywa, wana hiyo karama ya Mungu aliweka ndani yao, wachungaji wenye wito. Hao ni wamoja. Lakini pia katika wachungaji kuna wengine ambao na wao hawana wito isipokuwa walitaka, yani walipenda kuwa wachungaji. Na sasa hivi tumeshakuwa na kasumba, mtu akienda kusoma theolojia akitoka huko anakuja na moja kwa moja na huduma ya uchungaji. Kwa hiyo tumeshaweka shule ya kiteolojia kama ndio inayogawa utumishi ama huduma. Kwa hiyo wako wengine wamekuja kuwa wachungaji kwa sababu ya amesoma theolojia, amefaulu, anakuja anakuwa mchungaji. Kwa hiyo katika uchungaji sasa kuna hawa wako wachungaji kwa sababu ya wito wanao uko ndani yao. Mungu amewaita waje kufanya hiyo kazi. Na wengine ni wachungaji kwa sababu walipenda kuwa wachungaji. Hii inaandikwa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 1. Kutaka kwamba atakaye kazi ya askofu waitaka kazi njema. Kwa hiyo kuna wanaotaka. Mimi nafikiri hawa wachungaji wawili, anayetaka na aliye na wito, katika kuamua kwao mambo lazima wataamua tofauti. Katika kuongoza kwao lazima wataongoza tofauti. Katika kusimamia watu watasimamia tofauti, kwa sababu mwenye wito na mwenye kupenda wako tofauti. Lakini pia hawa watumishi wa Mungu, awe mtu wa kuomba awe au mchungaji, pia wakisha kuwa hawa wachungaji ama wenye kuomba, haijalishi ameitwa na wito ama huyu amependa. Kuna pia tunakuta makundi mengine mawili ndani yao wamekishafika kazini sasa wote na wote. Kuna wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu katika kufanya au kusimamia huduma wanayoifanya, awe mtu mwenye kusimamia chumba cha maombi ama awe mchungaji. Kuna mchungaji ambaye anachunga kabisa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, anasikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, ndicho anachokifanya, anashauriwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna mwingine katika kuchunga kwake, au huyu mtu wa maombi katika kuomba kwake huko, unakuta yeye anatumia maarifa yake sana kuliko Roho Mtakatifu kumuongoza. Hilo ni kundi lingine. Katika kutumika kwako wanaoongozwa sana na Roho Mtakatifu, lakini pia wako wanaoongozwa sana na elimu yao au maarifa yao. Sasa hawa wawili, anayeongozwa na Roho na anayeongozwa na maarifa yake, hawawezi kuchukulia mambo sawa sawa. Kwa hiyo akiwa sasa mchungaji anayeongozwa na Roho akakutana sasa na huyu wa maombi ambaye haongozwi na Roho, hawawezi kuelewana. Ama akawa mtu wa maombi anaongozwa na Roho, mchungaji anaenda sana na maarifa yake, moto utawaka. Naomba kwanza kwa awamu ya kwanza, hayo ni mawazo yangu na ni mtazamo wangu. Bwana tubariki sana.
Asante. Karibu mchungaji, tukusikie. Chanzo kinaweza kuwa kilianzia wapi? Je, ni katika Agano la Kale alikuwepo au tu ni siku hizi?
Siwezi nikajue lini mambo hayo yalianza, lakini inafatana na watu, inafatana na watu na mafikiri ya watu. Lakini Biblia kwa kitabu cha Yakobo nasema magomvi kati yenu yanatoka wapi? Yanatoka ndani ya mioyo yenu. Ndani ya mioyo ndio kunatoka magomvi yote, nayo yanaletwa na mwovu Shetani.
Okay.
Pia Biblia inawapa wachungaji neno la kuchunguza kila tabiri, kuchunguza kila unabii. Wasikubali kila kitu bali wakichunguze, na wanakichunguza kufuatana na maandiko. Kwa mfano, mtu mmoja atabiri Kabila atakufa mwaka huu, au wengi wamesema Kabila atakufa mwaka huu.
Okay.
Sasa wachungaji wanachunguza, wanaona hapana, sio hivyo, mambo yenyewe unatabiri inaenda kombo, haitimilike. Watasema huyu ni muombaji wa uongo, na hawatakubali maneno ya ule muombaji. Au kuna baadhi wengine ya waombaji wao wanapenda kuleta kama vile vitu vya kusaidia kwenye maombi wale wanaoombea hasa hasa wagonjwa. Anakwambia ulete hiki, utie hiki, au anatabiria wale wenyewe wanakuletea hii magonjwa ni ndugu zako. Hapo mchungaji hatakubali jambo kama hilo, ataona kwanza ni uchonganishi. Lakini pia kuna waombaji halali, waombaji halali wenyewe wanamuomba Mungu na Mungu anawafunulia vitu, na itakuwa Mungu anaendelea kumfunulia vitu vizuri, yeye atajua mambo yenyewe wachungaji wengine hawajue ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Labda kiburi itampanda na atajiona yeye ndio mtu muhimu ndani ya kanisa. Na kwetu kule kwa miaka ya uamsho, sijui ni lini, kulikuwa watu ambao walijiita wainjilisti
Samahani mchungaji.
kwetu.
Samahani mchungaji. Unaposema kwenu wapi?
Ninaposema kwetu nasema kwetu Ubembe, ndani ya zoni ya Fizi,
Nchi Kongo.
nchi ya Kongo Demokrasia,
Okay, asante. Twende.
DRC. Kulitokea uamsho. Baadhi ya wainjilisti walipenda maombi na watu wengine, na baadhi ya wachungaji hawakupenda maombi. Na wale walioenda kwenye maombi walikuwa wanafunuliwa mambo mengi sana,
Ndi.
matabiri mengi. Sasa wachungaji walikuwa wakiyafuatilia kuyapekua, mamoja waliyakubali na wengine hawakukubali. Na tena walikuwa wanawaambia hapana, kuomba mumu nafanya hekima, matabiri mumu naitoa kwa hekima. Wengine wakaona hao wenzetu hawapendi haya mambo, wao hawamjui Mungu, wakawaita bichimia aya
Wale wazima moto.
ya wazima moto. Ni kama watu wanakiazimisha moto wa Bwana. Hapo kukatokea kama ugomvi, kama kutokuelewana. Wamoja wakaona hawa wapende kutii na wengine wakaona hawa wapende sisi tuendelee na maombi. Najua ni hapo mambo hayo yalitokea, lakini yameletwa na kiburi cha watu na yanatokea kwa shetani. Kwa kifupi ni hayo.
Okay, ningetaka niulize, unasema yanatokea kwa shetani, nimekufuata vizuri. Yametokea kwa shetani kwa kumpiga huyu muombaji apande kiburi, au yanatokea kwa shetani kwa kumpiga tu mchungaji na yeye ajisikie ndio anajua neno sana, au yanapiga wote wawili hawa?
Yote yanapiga wote wawili, kwa sababu Biblia inasema unapokwenda kumwonya mtu uende kwa hekima,
Okay.
ili na wewe usije ukaanguke. Umuonye kama ndugu. Unapomuonya mtu umuonye kama ndugu kwa upole na hekima, ili na wewe usije ukaanguke.
Mr. Makemsi, una cha kuongeza hapo? Karibu.
Mimi kwanza niko sambamba na mchungaji. Nimeona hapa tumetoa concept, yani tumetoa mitazamo tofauti. Mtazamo wangu umejikita katika masuala ya wito au kutokuwa na wito, lakini mtazamo wa mchungaji umejikita katika matendo ambayo yalionekana baina ya hizi huduma mbili. Sasa manake imeonekana kwamba labda kuna baadhi ya mambo yaliyotokea kwa waombaji yakaonekana hayo mambo hasa tabiri hazikuwa sahihi. Kwa kuwa waombaji walitoa tabiri ambazo hazikuwa sahihi, zikafanya hawa wachungaji ambao walipewa dhamana ya kuwalea hawa watu wa maombi, sasa wawaone hawa watu wa maombi kama kuwawatilie mashaka kwa sababu ya tabiri zao, baada ya kuonekana kwamba hazina ukweli ndani yake. Sasa labda tujaribu kuchekecha hili kwa pamoja. Siulizi mchungaji swali la moja kwa moja, lakini hebu tujaribu kuliangalia hivi. Kama mfano kumetokea tabiri, mtu wa maombi ametoa tabiri. Tunajua tabiri ziko za muda mrefu, tabiri ziko za muda mfupi, hilo ni moja. Lakini pia hawa watu wa maombi kazi yao kubwa si tu kutabiri, lakini pia wanaombea watu na watu wanapona. Wanafanya huduma za maombi labda na watu wanapona. Tulikuwa tukiona na wajawazito wanaenda kule wanaombewa mpaka mtu anajifungua vizuri kwamba ninaombewa mimi kwenye chumba fulani. Je, hawa wachungaji sasa mpaka itokee utofauti waliona kwa kuwa utabiri unaharibika, sasa haya matendo mengine wanayoyafanya hawa waombaji yakaonekana yanaenda vizuri, je, hayakupewa thamani kubwa ili sasa urafiki uwepo na amani uwepo kati ya wachungaji na hawa kuomba? Kama mtu alitabiri ikaonekana imeenda ovyo ovyo, sasa haya mengine anayoyafanya mema hayakurudisha yale mahusiano yakawa vizuri?
Hapo hapo. Hapo, samahani kidogo mchungaji. Hapo hapo.
Ndio,
Biblia inasema hivi,
ndio,
kila unabii utakaotolewa,
ndio,
kila muujiza utakaotokea upimwe kwenye maandiko, maana wakati ule Misri Farao alitoa nyoka na yeye.
ndio, ndio,
Kwa hiyo muujiza, wachungaji wao, kama nilivyomfuata mchungaji hapo, wachungaji wao hawakwenda moja kwa moja kuangalia muujiza, lakini walikuwa wanaenda kuviangalia kwenye maandiko. Wanajua kwamba Musa na yeye nyoka zake walifanyaje? Nyoka zake walitokeza, uchawi wake ulionekana, lakini baadaye akawa wamemezwa. Kwa hiyo wao labda wamejikita kwa upande huu kwamba sitaangalia ni muujiza au sio muujiza, lakini naangalia wanani wanaopitiwa na miujiza. Hawa jamaa wana siku nyingi wanatudanganya na matabiri. Kwa hiyo chochote kitakachofuata nyuma ya hapo akikubariki kwa wachungaji, kama nilivyomuelewa. Karibu mchungaji.
Naomba kwanza nifafanue. Tunaposema waombaji sio waombaji wote,
ndio,
na tunaposema wachungaji sio wachungaji wote.
ndio,
Nitawaombeni tutumie neno baadhi,
ndio,
baadhi ya waombaji na baadhi ya wachungaji, kwa sababu sio wachungaji wote ambao wanachukia waombaji
ndio.
na sio waombaji wote ambao wanachukia wachungaji.
Amen.
Ya, kuna baadhi ya watu na inatokana na mtu fulani.
Mm,
Kuna mtu ukimshauri anakuchukulia kama vile adui yake.
mm,
Baadhi ya watu ukiwashauri wanakuchukua kama vile adui. Ndio maana kuna baadhi ya waombaji wenyewe wanaenda kombo na Biblia.
mm,
Kwa mfano, unaombea chumba cha maombi. Sasa pale unaambia watu mafuta ya upako,
mm,
unaambia watu maji ya upako,
Chumvi ya upako.
chumvi ya upako, mti wa upako. Wengine mpaka wanatembea na miti kwa kuzaa.
We tasa mpaka uguse huu mti.
Da.
Hapo italeta mashaka kwa wachungaji, italeta mashaka.
Ndiyo.
Na kuna pia wachungaji wengine wao wamefikia kudharau waombaji wote, hao nao wamekosa,
Ndio.
kwa sababu kila mchungaji, kwanza mchungaji anapaswa awe muombaji,
Ndiyo.
awe muombaji wa kwanza na ashiriki na waombaji ndani ya vyumba vyao, ili atambue kipi ambacho kinaenda kombo, apate kuwafundisha ndani ya chumba.
Yes.
Ndiyo.
Lakini kama utaanza kuwafundisha nje ya chumba, wao watakuona kama chimia aya mtu wa kuzimisha moto. Njoo hiyo inafatana na watu, nayo imeletwa na shetani, kwa sababu mchungaji amepewa mamlaka ya kuchunga watu na vitu.
Ndio.
Yeye mwenyewe kwanza awe muombaji na awafundishe wale waombaji kipi, namna gani ya kuomba. Njoo pale tumeona mtoto Samueli
Ndio.
na Eli. Samueli anaitwa na Mungu, lakini hakutambua sauti ya Mungu
Ndiyo.
mpaka kuwe Eli mwenyewe alikwambia huyu mwenyewe anakuita ni Mungu.
Sawa. Ya, samani Papa Mela, yani mchungaji yuko vizuri sana na mifano anayoitoa mimi nakubaliana nayo kabisa, 100% ni mifano mizuri, lakini kuna kitu ambacho mimi binafsi nimejaribu kukichunguza hapa. Hebu ngoja tusome kwanza kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 14. Warumi 8:14 anasema hivi, 8:14 kitabu cha Warumi, kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mimi swali langu linakuja hapa, ama sintofahamu yangu inakuja hapa. Kama mtu anaweza akatoa unabii, mtu akatoa unabii. Sasa huyu mchungaji akasikia ule unabii, alafu akasema ngoja ni uchunguze huu unabii ni wa kweli au wa uongo. Anayetoa unabii, kabla hatujajua majibu kwanza kwamba ni wa uongo au wa kweli, kabla hatujajua majibu lazima tuseme Roho ameongea. Ndio cha kwanza hicho. Sasa mchungaji ambaye hana huyu roho, sasa yule mchungaji ambaye huyu roho aliyetoa huyu unabii, huyu mchungaji hana huyo roho, hata akija kusoma haya maandiko hivi, tuna uhakika kwamba yatamsaidia kujua ya rohoni, wakati yeye anayeyasoma hana huyu roho? Na ndicho kinacholeta conflict kati ya baadhi ya wachungaji na baadhi ya waombaji, kwamba mchungaji anayekwenda kukagua huyu mwombaji, kwanza yeye huyo mchungaji hana huyu roho ili ajue lugha ya roho aliyeongea. Kwa hiyo hawezi kumchunguza roho kwa sababu yeye mchungaji mwenyewe hana huyu roho, manake sio sehemu ya hao wana wa Mungu ambao haongozwi na huyu roho aliyetoa unabii. Kwa hiyo hawezi kuuelewa hata huyu unabii uliotoka. Ila yeye huyo mchungaji ambaye hana huyu roho ndo anajifanya sasa amuongozi huyu aliye na roho. Hivi mchungaji, inawezekana Papa Mela, inawezekana mtu ambaye hana roho akaelewa maneno ya huyo roho?
Hapo hapo utakuja kuligundua ili jambo kama alivyosema mchungaji, yaani mmeenda pamoja kabisa kwamba kuna makundi manne, kuna watu makundi manne aidha mawili ambayo yatakusanywa kwa mawili. Makundi yapi? Kwa upande wa waombaji wapo feki, na upande wa wachungaji wapo wengine huku ni feki. Sasa original wako wapi? Mchungaji original ni yupi? Ni yule aliye na mawili kwa mkupuo, ana neno na ana Roho Mtakatifu, ina maana ni mtu wa maombi. Lakini vile vile muombaji na yeye original ni yupi? Muombaji original atakuwa huyu ambaye baada ya kufunuliwa na kugundua kwamba nimefunuliwa tu kama nini, kama jicho la Mungu, lakini inatakiwa nikamfikishie mchungaji.
Yeye ndo atajua namna ya kumanage ujumbe huu, tutaufikisheje kanisani. Huyu naye yuko hapo. Lakini sasa kinyume cha hawa wawili, hawa ambao wanajielewa, kwa waombaji kuna ambao wanajielewa na kwa wachungaji wapo wale ambao wanajielewa. Tuende sasa kwa hawa wasiojielewa, ndo wanaleta nini? Migogoro. Yaani kelele kanisani zinakuja ya chini chini kwa hawa wasiojielewa, kafunuliwa zake tu moja mbili tatu, shida kapanda vichwa. Yaani yeye hataki kumsikia mchungaji, yeye anakuwa juu. Na ni kweli kuna mara alifunuliwa original, aliona kabisa mambo yametoka kwa Mungu, lakini yule roho wa kutulia, unyenyekevu ule kwamba niende na hekima imepotea. Hawa watu tuwasaidie sasa ili watoke kule waliko, tuvunje ile migogoro ambayo iko chini chini kanisani. Karibu.
Labda pasta una la kuweka hapo. Ngoja nipekue hapo.
Tuwasaidieje watu hawa?
Mimi nimesimama ya kwamba tuongee baadhi ya watu na tuongee inafatana na mtu fulani tofauti na mtu mwingine. Kila mtu awe mchungaji, awe Mkristo muamini mwenye atatubu dhambi zake na kuziacha na kumwomba Mungu, Mungu atamfunulia mambo mengi.
Ndio.
Lakini kufunuliwa mambo mengi kusifanye wewe uwadharau watu wengine au uwadharau wachungaji. Na kuna muombaji
Kuna muombaji na kuna mchungaji. Kuna mtu tunamuita mchungaji,
Ndio.
anachunga kanisa, anachunga watu wote walio ndani ya kanisa,
Okay. Na karama zote.
na kanisa, anachunga vitu vya kanisa. Na kama kuko muombaji mwenyewe aliitwa na Mungu na mwenyewe anaomba maombi halali, atafunuliwa mambo makubwa.
Ndio.
Yeye hatakuwa pale msemaji ndani ya kanisa. Kwa mfano, mwenyewe alifunuliwa ni Hamisi, chumba cha Hamisi anafunuliwa hapa kuku hiki na hiki. Hamisi hatasimama katika mkutano wa kanisa na kuanza kusema hivi na hivi, ataambia wachungaji au mchungaji, Bwana amenionyesha hiki.
Okay. Okay.
Sasa mchungaji atamwambia waache mimi niseme, au nitakupa wakati useme hilo. Wote wanaenda pamoja, kwa sababu karama zote za Roho mika kwa pamoja ili kujenga kanisa, ili kujenga mwili wa Yesu Kristo ukamilike.
Yes.
Najua mtu mmoja mwenyewe anasimamia chumba, alikuwa akisimamia chumba cha maombi kule kwetu Kongo, ni mkani, lakini alisimamia chumba cha maombi ndani ya kambi ya wakimbizi.
Ndio.
Yeye aligundua hilo na alifundisha waombaji wote aliokuwa nao ya kwamba muombaji ndio anapaswa kuwa wa kwanza kufanya mambo mazuri ndani ya kanisa lao.
Sawa.
Kule tulikuwa na masekteri, ile wakati tulikuwa na masekteri 5.
Ndio.
Alikuwa na waombaji ya kwamba nyinyi wote waombaji ambao tunaomba nao hapa ndani ya hii chumba chetu, muwe wa kwanza kutoa sehemu ya 10 ndani ya yenu. Wakiomba michango ya kusaidia mkutano, nyinyi mwe mnatoa. Pale mchungaji ataona utofauti kati ya muamini mwenyewe kumuomba Mungu na asiyemuomba Mungu.
Yes.
Kama uko na alikuwa akifundisha hivi, kama kanisa lako linapata waombaji, ina maana kanisa hilo linapona.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu wale waombaji wanasikia sauti ya Mungu na tena wanafuata mafundisho ya Biblia. Sasa ikiwa sasa mchungaji ataona wale waombaji, baadhi ya waombaji, kwa mfano ana chumba cha maombi, Pale vitu vingi vinatolewa, lakini mchungaji hana hata ripoti. Na mchungaji akipatia hapa, watu wako wanatoa vitu vingi, tuko tunasikia sema hawa ndio wazima moto hapa, wanakuwa hawapendi tuwe tunaomba.
Ehe,
Kumbe ni taratibu ambazo zinagombana.
ndiyo.
Ya, ni hiyo kwa baadhi ya waombaji, lakini kama Wakristo wote tunaitwa kuomba, awe mchungaji awe mwamini, sisi wote ni waombaji.
Ndiyo,
Neno hilo.
Ya, kama vile alifundisha Yesu Kristo, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi tawi, hamuwezi neno lolote bila mimi.
ndiyo, bila mimi,
Ya, inafaa pale mchungaji hawezi kutumika kazi yake ya uchungaji vizuri bila kumwomba Mungu,
ndiyo,
na muombaji hawezi kutumika kazi yake vizuri bila kuomba.
Ndiyo.
Sasa kwa muombaji inafaa kuomba na pia afuate mashauri ya mchungaji wake, watumike.
Nina swali hapo mchungaji. Swali langu liko hivi.
Okay.
Unasema huyu nabii ili jicho la Mungu limefunuliwa, inatakiwa akamwambie mchungaji, alafu mchungaji ndo ataangalia taratibu zipi watatembea nazo. Aiza mchungaji akavisema au akasema kesho nitakupa muda au mwezi kesho nitakupa muda ukaviongelee kanisani. Narudi hapa, huyu mchungaji sasa, nabii anakuja aliyefunuliwa, jicho la Mungu, anamwambia mchungaji angalia. Mchungaji anabinya, haya tutatafuta nafasi, siku nyingine tutatafuta nafasi. Inakuwa jumbe kama 4, 5, 6. Hawa watu wa maombi wanatafsiri hivi kwamba mchungaji hataki kuongea yale maneno sababu yanampiga yeye mwenyewe, maana Mungu anakataa wazinzi kanisani. Sasa mchungaji yawezekana na yeye ni mzinzi, ndio maana yuko na finya haya mambo. Huyu nabii afanyeje? Tumsaidieje unabii?
Hilo siwezi nikabishe kwa sababu nimesema inalingana na watu. Wanaweza wakawe baadhi ya wachungaji wa namna hivyo, lakini mchungaji aliyoitwa na Mungu, yeye aliitwa juu ya kufanya kazi ya Mungu, na aweze akapinge jambo ambalo litafanya kazi ya Mungu itendeke vizuri, iendelee.
Yeah.
Kwa maana mchungaji aliyoitwa na Mungu aweze akapinge hivi.
Na je, ikitokea mchungaji anakataa huyu nabii wa Mungu, sababu nabii wa Mungu hapa hapa ndo anakusema kwamba wale wajamaa hawana nguvu, sisi ndo tuna nguvu kanisani, wao hawakuwagi na nguvu, wanafinya finya mambo yetu.
Sema hawana roho, hawana nguvu za Mungu, sema hawana roho mtakatifu.
Hawa watu hawana Roho Mtakatifu, ndio maana yuko nashindwa kuyapa nafasi mambo ya Mungu kanisani. Haya ni ya Mungu, kwa nini hajaomba? Kwa nini hajaomba? Ili angalie kama nimedanganya au sijadanganya. Yaani amefika tu na kuyaponda tu kimya kimya. Hawa jamaa wanasema kwamba ndio hapo ambako kanisa hizo wachungaji wanakosea, wanaenda haraka haraka kufinya, na hii inawezekana ni sababu moja tu kwamba ni mambo ambayo yanawabana wao wenyewe wachungaji.
Labda mimi kabla mchungaji hajajibu, labda mimi nijibu hapo kulingana na neno la Mungu na ninavyohisi, kwa sababu toka tulivyoanza kujadili hili swala, mchungaji ameliweka sawa. Amesema kwamba ni kweli wako baadhi ya waombaji ambao wanaomba Mungu wa kweli na Mungu anawatumia vizuri, lakini pia kuna kundi lingine ndo hao wa kuungaunga. Sawasawa na huku kwenye uchungaji nako wako wachungaji ambao kabisa wanachunga sawasawa na neno la Mungu, nao pia ni sehemu ya waombaji, wanamsikiliza Roho, na wako wengine wachungaji wa kuungaunga. Sasa kwa jibu la haraka ni kwamba huyu muombaji ambaye ameonyeshwa vitu na Mungu akavipeleka kwa mchungaji. Sasa ikifika mahala mchungaji ameviminya, hataki kuviongea mbele za watu, vitu ambavyo Roho ametaka watu wavijue, mchungaji akavizuia. Hivi ina maana kwamba maanake kuna muombaji anayeongozwa na Roho yuko chini ya mchungaji asiyeongozwa na Roho. Hiyo ndo nafikiri Kwa kifupi tunaweza tukaiweka hivyo, kwa sababu kama huyu mchungaji ana roho wa Mungu, akapewa ujumbe wa roho wa Mungu ambao ameuchunguza kaona uko sahihi, lazima utoe kwa watu. Sasa akiminya, maanake kuna roho mbili zinapingana hapo, au sio hivyo mchungaji?
Rudilia swali lako.
Mimi sio swali. Yeye Mela ndo alikuwa ameuliza kwamba, alikuwa amesema kwamba wako watu wa maombi wanaolalamikia wachungaji kwamba Mungu akiwaonyesha mambo wao wanayapeleka kwa wachungaji, lakini wachungaji wengine hata kama ameambiwa kitu kutoka kwa roho haongei, anaminya, anafunga, hatosema. Kesho anakumbushwa, baba, ule ujumbe hujaambia watu, ngoja tutaangalia nafasi. Anaminya, mwezi unaisha, mwezi wa pili unaisha, ujumbe mwingine unatoka, mchungaji, Bwana amesema hili na kanisa, anaminya, haongei. Ndo nikasema mimi hivi, ikitokea hivyo baina ya huyu muombaji wa kweli anaonyeshwa jumbe za kweli na Mungu, alafu huyu mchungaji hazitangazi kwa watu, maana yake sasa yawezekana huyu mchungaji atakuwa mmoja kati ya wale wachungaji wa kuungaunga, wachungaji wale wa uongo uongo, wachungaji ambao hawaongozwi na roho ndo wanaweza kufanya hivyo. Ndio nikasema, au unasemaje mchungaji, ndio hivyo kweli?
Kwanza hapo naweza nikalichukulia jambo hilo kama vile uchanga wa kiroho au uchanga wa kiutumishi.
Ndio.
Unabii anayotoa unabii ni Mungu.
Ndio.
Na anakupa wewe ukupitie wewe.
Ndio.
Unaweze ukautoe unabii ukakubalike au ukapingwe.
Yes.
Unabii wowote ule hata uwe ni wa kweli, ukiutoa kuna nafasi ambao watu wataupinga, kuna nafasi ambao watu wataukubali, na wakubali au wasikubali, lakini unabii unabakia kuwa unabii, na unabii lazima utimie. Na kama mtu amesha kuwa kiroho akipewa unabii, unabii kwanza sio wake, ye ni chombo tu.
Sawa.
Na anafikisha unabii mahali fulani, anaambia mchungaji hivi ni na hivi, mchungaji apinge, akubali, unabii utabakia kuwa unabii, na kama ni unabii wa Mungu utatimia, na ipo siku mchungaji atajuta.
Ndio.
Sawa.
Na ni vile watu walivyofanya unabii wa Yesu, na Yesu alijua hilo. Aliambia wanafunzi wake, enendeni mahali popote kawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mahali watakapo wakubali muitike, watakapo wakataa kunguteni mavumbi yenye kuwa kwenye miguu yenu.
Ndio. Ndio.
Na ni hilo tu.
Amen. Papa Mela. Mimi mchungaji ananifurahisha sana, lakini tukiwa tunapita pita bila kuweka sawa baadhi ya maeneo, labda watazamaji hawezi kutuelewa. Mimi kuna kitu kwanza nimekinoti hapo hapo, naomba ngoja tukibold, tukikoleze rangi. Mchungaji amesema kitu cha maana. Unabii upingwe usipingwe, kama ni unabii wa Mungu umeshatoka, yani tayari. Ili moja tushauri kwanza waombaji, kwa sababu ni kitu ambacho wanakichukia sana na kinawapa hasira sana, kwamba yeye ameonyeshwa kitu kisipotangazwa pale anavimba, anatuna, anaona kama vile yeye yani pale hapamfai, bora ame kanisa. Hilo kwanza tumshauri kwamba akiona unabii akaupitisha kwa watumishi, hata wasipotangaza yeye hana sababu ya kuvimba na kutuna na kuhama kanisa, atulie hapo, ili mradi amefikisha sauti ya Mungu kwa wahusika, basi amefanya la kwake. Kwa hiyo hana haja kupata hasira, hana haja ya kuanza kuchamba wachungaji na kuwasema vibaya nyuma nyuma huko, si ndio maana yake hapo? Kwanza
Hivyo hivyo
ameshusha mzigo, Hiyo yake imeisha, zamu yake imeisha. Yanayobaki ni ya wale waliompokea basi. Mzigo ule. Mwombaji ameelewa hilo vizuri. Lakini sasa mimi mchungaji, kuna jambo ambalo nataka hapa tuliweke sawa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.